Juma anatangaza kuacha kazi Wasafi, ataenda yaani Juma anampokea nani hapa mjini kwa mdomo ule, kamdomo. Kwa hiyo Juma anatakiwa astiki kwenye kazi yake, sawa. Ricardo Momo anatakiwa asimame kama blaza, sawa. Bi Mkubwa anatakiwa asimame kama mama. Wasema wataki Zuchu. Zuchu ni mtoto mdogo huyu, sawa. Na Zuchu ni tayari ameshaingia kwenye umbo la Diamond. Diamond ameshaingia kwenye umbo la Zuchu. Kwa hiyo kumtoa Zuchu kwa Diamond ni kazi, kumtoa Diamond kwa Zuchu ni kazi. Kwa sababu gani? Hapa kuna mapenzi na biashara. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo huyu Zuchu akiachwa kimapenzi, kumbuka biashara hamna.
Zuchu akiachwa.
Akiachwa kimapenzi au Zuchu akiondoka akasema bana mimi na Diamond ndio biashara imeishia hapa. Si ndio? Chukua hii. Watashuka kinamba.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yes, bwana, yes, bwana, aliyoko mbele yako ni meneja Dingano. Nimefika hapa nipige naye story baada ya siku ya jana mambo kuwa ni mengi kwelikweli kwenye mtandao wa Instagram kuhusu Zuchu, Juma Lokole pamoja na Wasafi. Nadhani wengi mliona ujumbe mzito ambao aliuandika Zuchu. Wengi wakaenda mbali kwamba huu ujumbe huenda ndo ujumbe ambao utamuondoa Zuchu kwenye lebo ama kwenye mikono ya mwanamuziki Diamond Platnumz, na wengine walitoa maoni kwamba Zuchu akiondoka pale kwa Diamond Platnumz basi mambo mengi yatayumba pale, kwa sababu Zuchu ni mwanamuziki ambaye ana nguvu kubwa kwelikweli kwenye ngoma zake, kwenye mitandao ngoma zake zinanyooka kwelikweli akiwa na lebo hiyo ya WCB, kwamba huenda hata Diamond akaja kuyumba kwenye muziki kwa sababu Zuchu mwenye power yake pale Wasafi atakuwa ameondoka. Kwa hiyo nikaona nifike hapa nipige mastori na meneja Dingano. Je, Zuchu akitoka Wasafi Diamond atayumba ama lebo itayumba ama kitu gani ambacho kita happen? Kwa hiyo Dingano anakwenda kuzungumza ndani ya PTV Tanzania. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji, twende moja kwa moja tukamsikilize meneja Dingano anazungumza nini ndani ya PTV Tanzania.
Ndio maana mimi siamini kitu chochote anachozungumza Zuchu, siamini kitu chochote anachozungumza Diamond. Kwa sababu hao ni watu ambao wamekuwa ni watu waongo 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 fulani. Yaani mafansi mpaka sasa hivi wameshawachoka. Hata kama kitu kikiwa kweli, watu hawawezi kuamini kutokana na nini? Slogan zao za kila siku, kuachana, leo wameachana, juzi kati wameachana hapa. Wametoa nyimbo. Au sawa? Haya, jana tena sijui kwa mkia leo, sijui jana kwa mkia leo, namuona Juma Lokole naye amemwataki tena Zuchu, nani sijui nani Ricardo Momo naye kamwataki Zuchu. Ila hii yote ni hao waizime kiki ya Bichamsi na Harmonize. Juma Lokole, si ndio bana, anamuuliza swali nani Ricardo Momo. Ricardo Momo ni blaza unajua kwa Diamond. Sawa bana? Ricardo Momo ni blaza, yani tuseme yeye naweza nikasema ndo wa kwanza kwenye familia. Unasoma sijui? Anauliza swali kuhusu Zuchu alafu yeye baada ya kulikwepa anajibu. Yaani hapa kuna kamchezo PTV. Unasoma sijui? Ni hao kumzima hii hizi ya time za Harmonize na Bichamsi. Sawa sijui? Lakini mwisho wa siku haijaenda mjini mpaka sasa hivi. Maana sijui ndo kwanza watu wako Dodoma, Abichamsi, Harmonize. Harmonize, Abichamsi. Utasema labda Dodoma ndo ameendewa yeye. Kumbe Dodoma kwa mama Kizimkazi, mkutano wa kwanza mkuu, si ndio bana wa CCM. Lakini utasema labda Harmonize ndo mwenye mkutano wake. Anapotrend. Na mshauri Diamond. Akisema muache Zuchu, kaisha. Kibiashara Zuchu iko vizuri sana Wasafi. Sijui kimapenzi, sitaki kujua. Lakini kibiashara Zuchu ana fit sana Wasafi. Kwa hiyo angalie tu kama vipi amsogeze Ricardo Momo, amsogeze Juma, amsogeze Bi Mkubwa, awambe bana huyu mimi ni mpenzi wangu. Mtake msitake matokeo mheshimu. Huyu mimi ndo mke wangu. Bi Mkubwa yeye mheshimu. Blaza mheshimu. Juma mheshimu. Juma anatangaza kuacha kazi Wasafi. Ataenda yaani Juma anampokea nani hapa mjini kwa mdomo ule, kamdomo.
Mtangazaji
Kituo gani kitamchukua yule mtangazaji yule?
anaweza kaja PTV hapa tukaendelea kama kawaida na maisha ya utangazaji.
Yaani yule akija PTV ndo mimi na wewe tunaishiana hapo. Kwa hiyo Juma anatakiwa astiki kwenye kazi yake, sawa? Ricardo Momo anatakiwa asimame kama blaza, sawa? Bi Mkubwa anatakiwa asimame kama mama. Wasema wataki Zuchu. Zuchu ni mtoto mdogo huyu. Sawa? Na Zuchu ni tayari ameshaingia kwenye umbo la Diamond. Diamond ameshaingia kwenye umbo la Zuchu. Kwa hiyo kumtoa Zuchu kwa Diamond ni kazi, kumtoa Diamond kwa Zuchu ni kazi. Kwa sababu gani? Hapa kuna mapenzi na biashara. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo huyu Zuchu akiachwa kimapenzi, kumbuka biashara hamna.
Zuchu akiachwa.
Akiachwa kimapenzi au Zuchu akiondoka akasema bana mimi na Diamond ndio biashara imeishia hapa. Si ndio? Chukua hii. Watashuka kinamba.
Zuchu akiondoka.
Yes, na mimi naamini Zuchu akiondoka ndo kama kuondoka kwa Harmonize Wasafi. Zuchu akiondoka bado atakuwa na nguvu kwa sababu mama yake kwanza ni star, alafu mama yake ana watu. Alafu Zuchu kumbuka na watu vile vile. Sawa bana. Harmonize alipotoka uchafuni maana yake akawa anajikuta mashabiki wa timu Kiba kwake yeye, sawa? Mashabiki wa redio zote za kwake yeye. Na baada ya pale nyimbo zote Harmonize nyimbo zake zikawa zinapigwa baada ya kutoka uchafuni. Kwa sababu ukiwa uchafuni kuna baadhi ya channel nyimbo zako hazipigwi kutokana na bifu la mjomba na hao watu. Umesoma sijui? Kwa hiyo Zuchu akitoka Wasafi atatrendi kuliko hata anavyotrend sasa hivi. Kwa sababu atajikuta mashabiki wa timu Kiba kwake, sawa? Atajikuta anapiga ngoma na Alikiba, sawa? Atajikuta anapiga ngoma na kina Maua Sama, atajikuta anapiga ngoma na kina Ibra na kina Harmonize. Huo ni upepo mwingine anauchukua huo. Zuchu akitoka WCB hawezi kupotea kwa sababu tayari ana mtaji mkubwa, afu Zuchu ana namba kubwa. Umeelewa sijui? Naamini kabisa Harmonize atafanya kazi Zuchu.
We Zuchu akitoka kule.
Nakwambia akitoka uchafuni. Haya, kitendo cha Zuchu kupiga kazi na Harmonize hajasogea. Hajachukua mafans kwa Harmonize. Mimi wa kwanza atanichukua.
Utamfollow.
Akienda kwa Alikiba, yeah, akipiga naye collab, hajaondoka na kijiji. Sawa. Kwa hiyo timu hizi zote hizi zitakuwa zinamsupport nani? Zuchu. Kama Harmonize alivyokaa uchafuni, alikuwa anamsupport nani? Zaidi ya wenyewe uchafuni. Sawa. Lakini alipotoka uchafuni akajikuta nyimbo zake nyingi zinapigwa kila kituo cha radio Tanzania, Afrika na Mashariki. Na Afrika Mashariki. Hawakubana. Sawa. Akajikuta na kusanya mafansi wa Alikiba, sawa bana, mafansi wa uchafuni wale wale na mafansi wa kwake mwenyewe na timu zingine ndogo ndogo za wana hip hop na kila kitu. Yule pale kasogea. Atapotea, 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 sasa hivi iko wapi? Kwa hiyo mimi naamini Zuchu vile akitoka uchafuni, tena katika msanii ambaye atakuja kustand vizuri Zuchu akitoka uchafuni, tutampokea vizuri, si tuko bwana, na tutamsupport.
Akiondoka kule kwa
Akiondoka uchafuni mimi ndo wa kwanza kumpokea. Na nitampiga interview safi nyororo kwa ajili ya Zuchu. Najua kabisa umetoka jela kwenye kifungo.
Okay. Sawa. Ina maana kwamba Zuchu akiondoka kule kwa Diamond Platnumz ngoja
Interview ya kwanza hapa. Zuchu akitoka kwa Diamond, naita waandishi zaidi ya 6. Na nitamwaga maua siku hiyo. Haki ya Mungu nakwambia. Mama yake Zuchu vile vile ni star mkubwa tukumbuka. Sawa, atamwacha vipi mwanao anapepea kwenye game? Na sisi tunamwacha vipi Zuchu anapepea kwenye game? Hadi Harmonize nitabana, mchukue dogo. Piga naye collab. Aende mji kwa sababu likipigwa collab ya Zuchu na Harmonize, hii nchi inasimama hii. Mimi nakwambia hivyo. Akipiga collab Harmonize nani Zuchu na Alikiba, hii nchi inasimama hii. Akipiga collab Marioo na Zuchu, hii nchi inasimama hii. Kwa hiyo mwisho wa siku atajikuta anasogea zaidi ya pale. Na mimi nakwambia hivi, katika wasanii ambao hawatofeli, msanii wa pili ambaye hatofeli kutoka uchafuni, Zuchu akitoka. Wewe sikiza mimi. Zuchu ana watu na tutamsupport na tutampokea kwa mikono miwili. Zuchu wetu njoo. Umetoka huko kwenye kukakamua kakamua, njoo kwenye amani.
Sawa. Kwa hiyo Zuchu akiondoka atasurvive kama alivyo survive Harmonize.
Atasurvive kuliko hata mwanzo. Atasurvive kama anavyosurvive Harmonize. Na support tutampa mwanzo mwisho. Kwani muziki support tu? Si kazi yetu ni kufanyaje hapo? Kazi yetu ni kusupport. Kwa hiyo Zuchu akitoka uchafuni atakuwa kama Harmonize. Atakuwa bonge la binti fulani hivi ambaye amazing kama huyo alikuwa naye kwa Stars. Sasa je, na Zuchu anajua kuimba. Zuchu game ya kibongo, Zuchu nini? Zuchu game ya Bongo Flava anajua. Anajua aimbe utumbo time gani, anajua aimbe nyimbo za maana muda gani, anajua muda huu ni kuimba nyimbo za ajabu ajabu muda gani, alafu akitoa nyimbo namba zinaongea. Sasa nani kama Zuchu? Namba za Mbosso na Zuchu, namba za Zuchu ndefu kuliko Mbosso. Hela ya Mbosso na gawana watu watatu.
Okay. Kwa hiyo namba za Zuchu ni tofauti na namba za Mbosso.
Tofauti kabisa. Namba za Zuchu anachukua za bosi wake au mpenzi wake. Zuchu ana mafans, Zuchu ana watu. Wamemfunga funga tu, tunajua nani atamfunga nani atamfunga kengele nani? Paka. Sasa lakini Zuchu akitoka, na mimi nakwambia Diamond hawezi kufeli kiasi. Yaani Diamond akimwacha Zuchu kafeli. Kibiashara, lakini kimapenzi mimi kibiashara. Hapa tunazungumzia biashara.
Sawa, hivi sawa. Kwa mfano Zuchu akatoka leo WCB, halafu akafanya kolabo kwa mara ya kwanza na Harmonize. Hiyo kolabo inaweza ikawa ni kubwa kiasi gani?
BET ndio itakuja kwa mara ya kwanza. Yaani BET itakuja kwa mara ya kwanza.
Harmonize na Zuchu.
Wewe umeona collab la Harmonize pamoja na Rayvanny? Sensema limeenda. Washatupia na uchi wale picha za uchi.
Washagombana, washapelekana polisi. Huyu kashamchukua mtoto, huyu kashamchukua mama. Hapa mahakamani, polisi, wapi wapi, lakini kumbe ile fursa watu wakaja kuitumia. Walivyotoa goma alijatembea.
Jamani, nimesikia huko kwamba Zuchu akitoka upande wa pili na
Na ndio hiti yake songi na 2024 hiti songi kubwa ya Rayvanny ni Sensema, and songi nyingine ipi?
sawa. Kuna watu hawajakusikia kuhusu Harmonize na Zuchu kama akifanya ngoma kwamba BET itakuja.
Kwa sababu kutakuwa na tension fulani vya maze watu ambao wataipokea kama tension ambayo ya Rayvanny pamoja na Harmonize walipokuja kutoa Sensema, ngoma sio imeondoka na ndio hit song, si ndio bana, ya 2024 kwa Rayvanny ni Sensema.
Zuchu akija kufanya ngoma na Konde Boy, BET inakuja TZ kwa mara ya kwanza.
Chapu itakuwa bonge la ngoma.
Chapu chapu.
Zuchu anajua kuimba, Zuchu na melody, Zuchu na sauti. Wewe nisikiliza mimi. Nyimbo tu anazomuimbisha muimbisha kule za ajabu ajabu ndio maana anaonekana Zuchu kama anazingua, lakini Zuchu mwimbaji mzuri ujue. Wewe chukua ngoma na pambana.
Napambana ile kama yuko shambani,
Sikiza ya ngoma ile. Mimi katika ngoma zake zote Zuchu mimi napenda napambana.
kama kuna kipande fulani amebeba kapu yuko shambani hivi.
Anapambana. Hayo to ya ulimwengu. Ile bonge la ngoma. Hata mzungu kimsikiza anajua yes, hii ngoma kali. Ngoma ambayo inamaanisha kitu gani ameimba mle ndani.
Hii hapa hani.
Nini? Hiyo nyimbo ya makopo hayo bwana. Siali ngoma ya juzi ya nini? Kuna ngoma moja hivi nayo mzuri mzuri wametoa hapa juzi kati hapa.
Kuna hii nyingine inaitwa kipindi kile wakati ndo anatambulishwa Wasafi, ngoma alitoa inaitwa Litawachoma kipindi hicho ile.
Ngoma moja tu kwangu mimi ya Zuchu napambana, zingine zote makopo classic.
Kwa hiyo ngoma zote za Zuchu unaikubali na pambana.
Napambana na ikubali na sukari ti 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 sukari ile pale naipenda. Na hii ngoma juzi kati hapa ametoa Zuchu na Diamond inaitwaje? Sisi ndo wale wale ambao mmetukatia tamaa. Sasa hivi tumejipata, maisha yanaendelea. Au hujakutana na maisha kama hayo? Nyuma huko tunakunyanyasa. Usicheze na mwanangu. Utamtia uchafu. Yaani mimi nacheza na mwanao bibi mkubwa nyambao usicheze na mwanangu. Utamtia ukulutu. Yaani nitamchafua. Unaelewa? Tushamwagiwa maji ya ukoko. Tushala chini. Unajua zile? Shibe yetu ikawa kwa kutwa mara moja. Au sio bana? Bonge la ngoma. Mimi nikisikiza ngoma nafarijika sana.
Wale wale wale.
Nimeielewa. Zile message ambazo wameziimba mle ndani ndio nimezipenda. Ni wale wale mliotukataa. Na kweli yani. Zuchu anamwambia bana, waambieni huko muite nani huko. Nanunua gari nakuja huko huko. Bibi mkubwa anasema Masuma, yani anamuita kwa sababu Masuma ndo alikuwa mbishi kweli kweli yani kwa Zuchu. Ndo anaitwa Masuma, njooni mafanikio ya mtoto wa watu ambao ulikuwa hutaki acheze na mwanao.
Sawa.
Safi kabisa.
Okay, sasa.
Na Diamond pale kuna kipande anasema kwamba eti nitakufa, nyinyi mtabaki milele. Yaani bonge la message kwangu mimi. Yeah.
Sawa. Kwa mfano kama hivyo umezungumza kwamba Zuchu akitoka Wasafi halafu akaja kufanya ngoma na Harmonize. Kwa mfano ikatokea sasa Zuchu na Harmonize wakaachia goma la pamoja kwa mara ya kwanza kabisa. Nani ambaye anaweza kumfunika mwenzake? Kwa sababu wote wale baba yao alikuwa moja na kila mtu ana uwezo wake.
Zuchu atafunikwa tu, usipate tabu. Zuchu atafunikwa tu. Zuchu atafunikwa tu, sema ngoma itakuwa kali. Ana ubavu wa kumpindua Harmonize kwenye melody hadi kwenye kuandika hadi kwenye kuimba. Atapinduliwa pinduliwa, atatupiwa kule. Lakini hiyo itakuwa fursa kwake yeye ya dunia kumfahamu.
Zuchu sasa.
Yes.
Kwa hiyo kumbe Zuchu akifanya ngoma na Harmonize atafunikwa.
Hiyo iko wazi sasa. Kuna msanii gani anayefanya kazi na Harmonize asifunikwe? Wote Harmonize aliwashirikisha kawafunika. Nakwambia hivyo, nyimbo gani Harmonize kagaragazwa? Labda ngoma Harmonize ambayo imefunikwa ile ngoma nini ile I Made It. Sababu mle ndani kuna Wanyamwezi na wale Wanyamwezi wamekasirika kidogo tu amevurigwa virigwa, lakini kwa hapa bongo bongo na ndani anawachezesha KO kama Mwakinyo.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.